Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati ligi kuu Tanzania bara ikiendelea leo kwa michezo miwili ambapo Ihefu FC watawakaribisha Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera na Azam FC wakiwakaribisha timu ya Namungo FC katika uwanja wa Azam Complex kuanzia mishale saa 1 kamili. Simba Sports Club wao baada ya kushinda mchezo wao dhidi ya Mbeya City goli 1-0 wanaondoka Mbeya kurejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo unaofuata wa ligi kuu Tanzania bara. Hata hivyo, wekundu hao wa Msimbazi wameweza kulalamikia upande wa mwamuzi katika mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, alhamdulillah kwa pointi 3, kazi imefanyika vema. Side note, mwenendo wa waamuzi Tanzania una changamoto sana. Mchezo umekuwa wa kufedhehesha kwa timu yetu, wamecheza vizuri ukiangalia mazingira ya mchezo. Huyo ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club akimlalamikia Martin Saanya aliyechezesha mchezo huo kati ya Simba Sports Club na Mbeya City, mchezo ukiwa ni mzuri kabisa wenye spidi na Mbeya City ukionekana kubadilika sana. Endapo Azam FC katika mchezo huo dhidi ya Namungo FC wataweza kushinda, basi wataiangua Simba katika nafasi ya pili na kurejea katika nafasi yao ya tatu, Simba Sports Club na Azam FC kurudi katika nafasi ya pili, kwani hadi sasa Azam FC wanazo pointi 27 na Simba Sports Club pointi 29. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.